Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kuhusiana na kurudi tena kwa sakata la Feisal Salum pamoja na timu ya Young Africans ambayo hivi sasa inaendelea na maandalizi ya mechi za ligi kuu Tanzania bara. Sasa unakumbuka mtazamaji wa Umela Media kwamba mchezaji Feisal Salum amewahi kusema kabisa kwamba haitaki tena kucheza ndani ya klabu ya Young Africans, na akawa tayari ameanza kufanya taratibu za kuondoka ndani ya Young Africans. Akaenda TFF na maamuzi akatoka kwamba bado ni mali ya Young Africans, unaona. Ikatoka tena taarifa nyingine ya TFF mara baada ya kuomba tena kesi yake iweze kufanywa marejeo, na TFF wenyewe wakaweza kusema kwamba bado Feisal Salum ni mchezaji wa Young Africans. Sasa sakata la Feisal Salum limerejea tena kiupya mara baada ya kwamba amerudi tena TFF akiwa na mwanasheria wake Jasmine Razak kwa ajili ya kufuatilia taratibu za kuweza kuvunja mkataba. Lakini majibu ambayo yamekuja kutoka tena kwa kutoka pale pale TFF ni kwamba bado Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga. Msimamo wa TFF unabaki pale pale ambapo wamekuwa wakiugusia. Sasa issue hapa ya Feisal Salum zilikuwa ngumu kwa upande wake kwa sababu inaonekana wazi hataki kurejea ndani ya klabu ya Yanga, na mwanasheria wake amesema kwamba ameshangazwa na uamuzi ambao unatolewa kwa sababu mchezaji hataki tena kurejea Yanga na hataki tena pewa pia kuvunja, yani anataka kuvunja mkataba ili aweze kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini inaonekana kwamba TFF wenyewe hawataki kutoa uamuzi. Lakini kuhusiana na sakata hilo ni kwamba Yanga wao wenyewe walishaweka wazi kwamba Feisal Salum kama anataka kutoka ndani ya klabu ya Yanga afike arejee kambini, halafu waanze kufanya mazungumzo, au kama kuna klabu inamtaka Feisal Salum ifike kwenye klabu ya Yanga na itambue wazi kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga na wafanye mazungumzo kama anavunja mkataba au bado anataka kuendelea kucheza ndani ya klabu ya Yanga, na waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa msimamo wa Young Africans wenyewe hawataki kumng'ang'ania Feisal Salum, ila wanachojua ni kwamba bado ni mchezaji wao kwa mujibu wa maamuzi ambayo yametolewa na TFF. Sasa sijajua upande wa Feisal kwa nini hataki kurejea upande wa klabu ya Young Africans na waweze kukaa meza moja kwa ajili ya kufanya mazungumzo zaidi na zaidi. Unakuta kwamba kila siku anakuwa anabuni mambo mapya na kwenda pale TFF kwa ajili ya kutaka uamuzi ufanyike. Kwa inaonekana kwamba sakata la Feisal Salum pamoja na Yanga ni kama linakuwa zito na inaonekana kama kuna jambo lipo nyuma ya pazia, kwa sababu hata Yanga wenyewe wakimtaka Feisal Salum arejee kambini, Feisal hafiki, unaona. Lakini TFF akitoa maamuzi inaonekana kwamba baadaye inatoka tena jambo jipya, Feisal anatafuta jambo lingine, wanarudi tena TFF. Kwa hiyo bado la sakata la Feisal Salum anaonekana kwamba bado ni zito, lakini kwa kawaida ni kwamba Feisal Salum hajacheza mechi ya msimu wote wa ligi kuu Tanzania bara au michezo ya kimataifa ndani ya Yanga tokea mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo hivi sasa ni mwezi Aprili, ina maana kwamba msimu unakwenda kuisha Feisal Salum akiwa hajacheza mechi nyingi zaidi na zaidi zaidi ya mechi ambazo amekuwa akiitwa timu ya taifa kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kwa jicho la kitaalamu lazima kitamwathiri hata katika kiwango chake cha mpira nchini Tanzania, lakini pia hata kama ana ndoto za kwenda kucheza kimataifa. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kunipa maoni yako. Wewe unadhani shida iko wapi? Kwa nini Feisal Salum hataki kurejea ndani ya kikosi cha Yanga? Na kwa nini hataki kufuata taratibu ambazo Yanga wamezitoa kwamba kama anataka kuondoka arejee kambini wazungumze? Au unadhani kuna kitu gani nyuma ya pazia kwenye sakata la Feisal Salum?
Nijuze hapa hapa na mimi nitasoma maoni yako na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Shukrani za kutosha sana, naendelea kuifuatilia Umela Media.